Kwa namna ya pekee naendelea kuwapongeza viongozi wa Ngorongoro kwa kuweza kuandaa tukio hili katika kipindi hiki cha msimu wa Sabasaba, kuwa na siku ya Ngorongoro, tunasema Ngorongoro Day. Jambo hili ni zuri kwani kwa kiasi kikubwa kwa kweli linasaidia kutangaza utalii wetu wa ndani, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye rais alituonyesha ile filamu ya Tanzania The Royal Tour. Pia Mheshimiwa Rais alituonyesha kwa mfano filamu ya Amazing Tanzania, akiiambia dunia karibuni Tanzania muone vivutio. Nasi tunaunga mkono kwa kuwa na siku ya Ngorongoro, tunasema Ngorongoro Day, siku ya leo hapa katika viwanja vya Sabasaba. Kupitia filamu hizo mbili, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro pia imekuwa kinara katika ukusanyaji wa mapato pamoja na ongezeko la idadi ya watalii. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka wa fedha ulioishia 2025, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 269.9. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania wenzangu, kiwango hiki ni kikubwa cha mapato kilichokusanywa na mamlaka yetu, na inaashiria wazi kuwa juhudi za kutangaza utalii zilizofanywa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni lazima sisi kama wizara na taasisi zake tuziunge mkono kwa kutumia mbinu mbalimbali kutangaza utalii wa ndani na nje ya nchi ili kila mwaka idadi ya watalii na mapato iweze kuongezeka. Hivi sasa watalii ambao wanatembelea nchi yetu ni zaidi ya milioni 5. Lakini kwenye ilani tumesema kwamba sasa tutakwenda kufikisha sio chini ya milioni 8, na uwezo huo tunao kwa kushirikiana sote kwa pamoja. Hivyo sisi Watanzania tuendelee kuwa mabalozi wa utalii tukiwa maeneo mbalimbali, tuelezee uzuri wa nchi yetu, tuelezee uzuri wa vivutio vyetu. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuendelea kuwashukuru sana Watanzania na wadau wote wa sekta ya utalii kwa kutuunga mkono Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutembelea kwa kiasi kikubwa kabisa katika banda letu. Nitoe wito kwa Watanzania wasiishie tu kutembelea katika viwanja hivi, bali tunawakaribisha katika hifadhi zetu nyingi zilizopo nchini ili kuweza kufanya utalii wa ndani. Na niwaambie siri moja, katika kila mkoa tuna mikoa isiyopungua 26 na kule Zanzibar, lakini katika kila mkoa ndani ya Tanzania unakuta karibia na huo mkoa kuna hifadhi. Hakuna mkoa unayopita miwili mitatu hukutani na hifadhi. Hata kama sio hifadhi, kuna maeneo mengi, aidha utakuta national park au utakuta maeneo ya misitu ya asili ya TFS, au utakuta eneo la TAWA, au utakuta maeneo mengi kabisa ambayo tumeyahifadhi.
Hadi kufikia tarehe 11 Julai kwenye banda la maliasili ni miongoni mwa banda ambalo linaongoza kuvutia watembeleaji wa maonyesho haya. Wizara yako Mheshimiwa imekuwa ni kichocheo kikubwa cha kuyafanya maonyesho haya yawe live. Jumla ya watembeleaji 659,904 hao tu walitembelea ndani ya banda lako, lakini ni jana tu mwisho data hizo, tuna data za leo, tuna data za kesho. Hali hii inaonyesha jinsi gani sekta ya uhifadhi ilivyokuwa kivutio kikubwa kwa wananchi wa Tanzania, na watembeleaji wengi ni Watanzania.